Isanjabadugu uliopo kijiji cha Nyakafulu wilayani Mbogwe ni mgodi wenye mashimo ya kuchimba dhahabu zaidi ya 50. Kwa sasa uongozi wa mgodi huo unalazimika kutumia lita 380 hadi 560 za nishati ya mafuta aina ya diesel kwa ajili ya kuendesha mitambo ya kufua umeme.
Siku moja kwa mashine kubwa ambayo ina supply umeme katika eneo kubwa la mgodi inatumia lita 380 ambazo zinakuwa zinatugharimu shilingi 950,000. Lakini pamoja na hiyo kuna mashine ndogo ndogo ambazo vile vile zinakuwa zinatumia mafuta ambayo kwa ujumla ukijumlisha unapata lita 560 ambazo zinatugharimu kwa ujumla kama 1,400,000 kwa mgodi mzima.
Mashimo mengi sasa hivi yana maji, sasa yana maji mengi sana, lakini maji hayo ina maana kwamba inampelekea mchimbaji wa kawaida kushindwa kuyamudu kwa siku kufanya kazi, mpaka mashine ifanye kazi masaa 24 ndo maji hayo yanapungua, ndo kazi ziendelee.
Kutokana na uzalishaji mdogo katika mgodi huo umeathiri kwa kiasi kikubwa hata ukusanyaji mapato kwa halmashauri ya wilaya Mbogwe kupitia sekta ya madini.
On average kwa wastani kwa wilaya nzima kwa mapato ya madini peke yake tunakusanya karibia 5,500,000 kwa mwezi. Kwa hiyo tunaamini kama umeme ukiwepo na uzalishaji ukiweza kuongezeka, yanaweza yakapanda zaidi.
Kilio hicho cha wachimbaji wadogo kikamfikia Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani alipofanya ziara yake ya kukagua miundombinu ya umeme wilayani humo.
Mimi nilikuwa naomba kwamba kwa kweli ikiwezekana kuwepo na mradi maalum kwenye Wizara ya Nishati, mradi maalum wa kuhudumia migodi hii na wachimbaji wadogo wadogo kwenye maeneo haya. Tutashukuru sana endapo kilio chetu hiki kitasikilizwa.
Akijibu changamoto hiyo, Waziri wa Nishati amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri hiyo kuainisha maeneo yote hasa ya viwanda yanayohitaji nishati ya umeme ili miundombinu ya umeme iweze kufika haraka ili wananchi watekeleze sera ya serikali ya Tanzania ya viwanda.
Lakini tulidhania kwamba kwa kipindi hiki Mbogwe watapata walau transformer mbili za kuambia kVA 500 mpaka 1200 ambazo ndo zina uwezo sasa wa kusukuma mitambo ya kufyonza maji kwenye mashimo au kusukuma umeme mkubwa kwa ajili ya shughuli za kuchakata na kuchambua dhahabu zao. Sasa hiyo ndio ilikuwa lengo langu la leo.